Ndugu yangu, vijana wengi sana sasa hivi tunasifiana ujinga.
Kwa nini?
Utakuta kijana anajisifu yeye kilijali kidume, eti kwa sababu tu anawafanyia ufisadi mabinti za watu, na amemaliza mtaa mzima anatamba.
Huo kweli ujinga, lakini pia upumbavu, sababu mtu asifiwi kwamba yeye ni rijali eti kwa sababu anafanya maharibiko ama anafanya machafuko kwa watu, lakini rijali ni yule ambaye kuna mambo anayafanya ambayo inakuwa kama anakumbukwa. Tunasoma katika vitabu vingi vya historia, kuna watu alimfuata Bwana Mtume anamwambia roho inamuuma kwamba sikuwepo katika kuipigania dini ya Allah katika Badri, lakini lau kama Mungu atanipa nafasi nitakuwepo sehemu nyingine ambapo inapiganiwa dini ya Allah, siku hiyo Mungu atakuja kunijua mimi nani. Au sasa ndo marijali, mpaka watu wanaokuta mwili jeruhiwa, una majeraha karibu 80 mwili mmoja kwa mapanga na mishale, ada kuja kumtambua dada yake, anamjua kwa alama za vidole, kina Anas ibn Nadhri na wenzake, mpaka Mungu anaamua kumtaja katika kitabu chake kitukufu, minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadullah alayhi faminhum man qadha nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdil. Watu hawabadilishi ambao wamemwahidi Mwenyezi Mungu, Mungu amewataja. Sasa hao ndo marijal. Anajiita rijal leo, ukimwambia nini umefanya ambayo pengine watu watakukumbuka baada ya kifo chako, hakuna, isipokuwa watu watamsimulia vibaya. Marijal ni wale ambao hata wanapokuwa hawapo watu wanawakumbuka kwa mambo yao mema na mambo yao ya kheri walioyafanya. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi atuingize katika kundi la hao marijal, kwamba baada ya kifo chetu watu watukumbuke kwa mambo kheri na mambo mazuri tuliokuwa tumeyafanya. Mungu sisi atuharibu dini yako na wewe usiharibu maisha yetu.